Fungua pamoja nami kitabu chako cha Bible, na yule anaweka kwa screen aniwekee kwa Kiswahili nisome. Luke chapter 22 the verse 31. Luke chapter 22. Nimesema sitaki kusema mambo eti mengi. Ninataka kukuambia tu kuwa mwangalifu. Ujumbe wangu ni kuwa mwangalifu. Only to be careful. Kwa sababu ya wokovu wako. Uwe mwangalifu sana wa wokovu wako, kwa sababu siku hizi usipokuwa mwangalifu, hatari za watu wa Mungu zinatokea, zinakuwa nyingi sana. Na kwa hivyo hiyo ndio ile maneno tu nitakwambia kidogo, alafu mimi nimalize, kwa sababu tumebarikiwa na mambo mengi tumesema, na kwa sababu hiyo singetaka kuwaweka sana ili tuweze kufanya mambo hayo mengine iko mbele yetu. Wewe ukiandika na Kiswahili andika kuwa mwangalifu, ukiandika na Kiingereza to be careful, only like that. Na sasa utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Nataka nisome kutoka mstari wa 31, verse 31. Luke 22 verse 31. Inasema hivi, Simon, okay, yangu inasema akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Verse 33 nasema akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani na hata kifoni. Na 34 inasema akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ujumbe ile niko nayo, na ndio nimekuambia tunasoma kuhusu kujihadhari. Ukiangalia maneno ambayo tunasoma hapa ni ya mtu ambaye Bwana alikuwa amempa mamlaka ya juu sana, kwa sababu ndiye alikuwa anapewa revelation kutoka mbinguni. Yeye ndiye alifanywa kuwa mwamba ama jiwe la kujengwa kanisa. Na Yesu akasema juu ya huu mwamba, hakuna wakati litaweza kutikiswa. Hakuna shetani ataweza kutigiza huu mwamba ama jengo lolote litakalojengwa hapa. Ati siku ya leo nimesikia Pastor Nelly anasimama anasema kanisa haliwezi fanya nini? Haliwezi tingiswa. Liliwekelewa juu ya huyu mtu wa Mungu anaitwa Petro. Na ni Yesu alitangaza hiyo maneno. Kwa hivyo hatuna shaka ya kwamba kanisa halitakuwa moved. Kwa nguvu zote zile hakuna mtu atatingisa church. Sasa sababu ya kusema tuwe waangalifu, nikiangalia maneno ambayo yalinenwa hapa na Yesu wakati walipokuwa wanajibiana na Simon. Simon lilikuwa jina lake la kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia tukianza maneno haya, Bible imesema Simoni, Simoni, tazama shetani anawataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Lakini ikimalizia pale mstari wa 10 wa 34 inasema akasema na kuambia Petro. Hiyo majina ni ya mtu mmoja, lakini imetajwa na mara mbili na ilitajwa na Kristo. Nataka kukuambia hivi, tunafaa kuwa waangalifu kwa sababu wakati shetani anakuja kutupima na kutujaribu, kwa sababu kila wakati anaomba ruhusa, hakuji ni kwa sababu ya vile umeokoka, hawezi kukuonea nafasi. Kuna jina la wokovu mtu anapewa. Hapa nimesikia tuna wamama wameitwa kwaya. Kuna wale watu wote wamesimama hapa, kila mtu ako na jina linaonyesha ni la kanisa. Hawa wako hapa ni wachungaji. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kile kipawa Mungu anapea mtu kinafanya katika wokovu upewe jina. Tukiwa hapa tukiongozwa na dada yetu, nilisikia akisema washeni tusikie vile Mungu amesema. Na kuna watu waliongea na lugha hapa, mimi nikasikiza na masikio yangu. Nikasema na kweli watu wa Mungu wanatufika na njia tofauti sana. Hii ni kumaanisha kwamba katika wokovu tumetiwa nguvu na tuna uwezo wa kuendelea.
But wakati shetani anakuja, hakujangi na haya mambo ambayo tumepokea. Wakati kama huu tuko hapa, hana problem na sisi. Anakuanga na shida tukitoka kule. Wajie gwetwo nyina wa Mugure. Kianza kuitwa mama Mugure, sijui baba huu, na tumajina twingine tunaitangwa watu, unajua kabla ufanyike vile ulivyo, kuna tumajina twako ulikuwa unaitwa. Wale wanakujua na hizo majina. Sasa shetani akiomba mtu anakujanga na hizo majina. Lazima sasa tuelewe background zetu zisiwe katika any connection ya kufanya shetani atuingilie kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuwa careful. Aliitwa Simoni. Simoni. Simoni ni jina ya mama yake. Wakati shetani anaomba mtu, haezi kukuomba na jina la pastor, hawezi akakuomba na jina la eroda, hawezi kukuomba na jina la deacons. Hizi majina mmepata wakati mmeokoka. Amen. Hata hakujui kama praise and worship leader ama praise and worship whatever, sijui intercessor, anakujua na jina lako Wairimu. Hata akienda kuomba anasema nataka nani? Nimupepete kama ngano. Na cha kushangaza ni kuwa Mungu ni wa ajabu, ukiomba unapewa. Kwa sababu aliomba, aliitisha. Yesu akajibu Petro akamwambia, lakini wewe nimekuombea ili utakaporudi urudishe mpaka ndugu zako, maana walikuwa wameitwa wakiwa wengi waweze kupepetwa kama ngano, lakini kwa sababu ya nguvu zenye zilikuwa na Peter akakosa kuwa mwangalifu, alisikiza nguvu zake. Alimwambia Yesu, sikiza hapa, mimi niko tayari mpaka kwenda gerezani, niko tayari kwenda korokoroni, niko tayari kwenda jela kwa sababu yako. Alafu akamwambia jambo lingine, akamwambia washa jela hata kukufa. Bwana asifiwe. Hata wewe ukisikiza maneno kama sio mtu ako strong. Yeah, he was very strong spiritually. Ni kama vile tuko hapa sasa, ukiambia mtu hey, mchunge mkienda kule msifanye dhambi. Oh, afanye dhambi. Nani afanye? Unaona hakuna mtu kweli akitoka hapa akifika pale eti anaweza fanya dhambi. Lakini kuna haja ya kuwa careful kwa sababu ya wokovu wako kila siku. Juu shetani anakuitisha na majina yako. Mimi sasa naitwa Kariuki. Si ndivyo nimewaambia? Pastor nimelipata kwa madhabahu wakati nimeokoka, nimekaa, nimepewa mwito, nimekuja, nimemwagiliwa mafuta, nimeitwa nani? Bwana asifiwe sana. Shetani hataenda kuitisha Pastor Kariuki. Anaenda na ile Kariuki ya kitambo ile. Kwa hivyo kama kuna majaribu atakuja nayo ni ile ya zamani, ile ya zamani. Wewe hukaangi hivi unasikia tu mambo tu zamani tumeanza kurudi. Hata kawimbo kengine ulikuwa unapenda sana ya secular. Unakaanga hivi kwanza ukijimwagilia maji baridi kwa bafu. Ukaigua ni kaji ya guka. Kameanza kukuja unashindwa haya. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Praise God. Na tumambo twingine tunakujanga tunapata watu. Sasa shetani anatakanga kutumia hizo, maana hizo ndizo original na ndizo anajua zinaweza agusha wewe. Anyway, kuruka, kusifu, kuomba, kulilia Mungu, anajua hapo hawezi akakugusa. Sasa anakujanga kwa mambo kama haya. Kwa hivyo wakati tumeashana na wewe umeenda kwako, ukakule chakula ya kwako, ukakunywe maji ya kwako yenye umegharimia, nyumba ile unalipa kama wewe hujabarikiwa na kwako, na mtabarikiwa tu katika jina la Yesu. Mchungaji ameanza kubarikiwa sasa, na nyinyi mtabarikiwa na kwenu. Muachane na hii mambo ya landlord na mtu twingine tunaitangwa aje sasa. Aha, niko najua hamwezi kosa kujua hawa watu. Na mimi naulizanga agent wanaokoka. Tuna agent wangapi huku wa nyumba? Sio agent wa shetani, wa nyumba. Agent wa nyumba, inueni mikono. Haleluya. Ah, tuna mmoja hapa. Ah, kumbe mnaokokanga ndugu. Na unasikia vile mnatajwa hapa. Tuna mwingine ameokoka, Yesu ni Bwana. Tunatumai yule ndugu yetu si agent kama hao maagent wengine. Shetani asiitishe wewe kwa jina la agent. Tunakataa katika jina la Yesu. Kwa sababu anaangalia agent wameokopewa kama Kajo. Kajo wanaokoka, tuko na watu wa si ni vizuri niwaambie, niko kwa madhabahu niwaonyeshe wale watu wanaogopewa sana, watu wa Kajo. Kajo, inua mkono juu. Kama unafanya na Kajo nikuambie leo, inua tu mkono.
Haya, ndũrĩ andũ akanjũ gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia Reverend akisema hapa, nilikuwa na wana youth strong, wana youth, unaona ni wale wana youth wazuri wazuri. Kuna kawimbo walikuwa wanazoea kuimba, walikuwa wanasema hata nidungwe mkuki bafuni sitaliacha neno la Bwana. Hata hawakudungwa mkuki, haikufika ili wawache, hata mkuki haikufika bafuni. Waliletewa tu kauongo kidogo, walipelekwa tu hivi wakaondokea. Maana pande hiyo kuna mateso mengi. Mahali unasikia mchungaji, tulikuwa tumeenda kuhubiri na wewe hapo, inaitwa Kayole. Siku ingine nikapita hapo nikiwa na gari, nikateremka na hapo chini kupeleka injili. Praise and worship yenye nilikuwa nayo, tulikuwa tunapiga ndarama, hatukuwa na keyboard. Zile ndarama huku sioni hata moja, lakini najua hakuna kanisa inakosanga ndarama, zimewekwa pahali. Hizi ziligeuka, praise and worship wakazigeusha. Walikuwa wanaimba hivi, walizigeuza, mwenye alikuwa anaongoza akaiweka chini, kaona ameiweka chini, sasa amekuwa kama kihe, anaenda akisema boom, boom. Praise and worship wote, mpaka wamama wengine walikuwa wakubwa namna hii, wakakimbia wakisema boom. Nikajua huku umeharibika. Sasa kazi ilikuwa kwanza kutafuta anaitwa mganga ama mshawi. Sasa mimi hata sikuelewa jina, lakini nilisema liwe liwalo, awe mganga awe mshawi awe shaitani mwenyewe, tutaona. Ndio nikaona kamsee kamekaa kama pale, kameshika kitu, kanaimba kanagonga, naye praise and worship leader boo, anaongeza speed akipeleka, akiendesha darama ya kuchezea Mungu. Hata nyinyi ningetaka mniambie hapa mtu angeomba. Sikuomba. Ni vizuri kusema ukweli. Although sikugonga mzee, nilienda nikamshika, nikamwambia mzee, sasa wewe utakufa. Na unakufa hapa saa hii. Hii mzee akaniangalia hivi, kumbe kwa sababu ya nguvu za Bwana kazee kalitetemeka. Nikamwambia weka hiyo kitu chini. Akaweka kwa mfuko. Akatoka. Watu wangu wakarudi. Ninasherekea ushindi wa Bwana. Wakakuja tena. Walirudi mpaka mahali tulikuwa. Nikawaambia sasa sasa hapo ndipo tuliomba. Hapo ndipo tulifanya nini? Ndipo tuliomba ili sasa niwaombee kibali tena warudi. Si unasikia hata Petro aliambiwa aje? You will strengthen your brothers. Si ni kweli? Sasa na mimi wameenda, so halafu wamerudi wamenipata, lazima ningewatia nguvu na waombea nguvu za kuendelea na kusifu Mungu katika jina la Yesu. Muombe, muweze kusifu Bwana tena kwa jina la Yesu. Nikawaingiza, wakarudi mahali walikuwa wanaimbia sasa. Ndio walianza kawimbo ya Kikuyu inasema Yesu aguranĩrio nĩngamuona. Sasa nikajua wanaweza kumuona sasa akifunuliwa. Yesu akifunuliwa sasa wanaweza wakamuona. Lakini wakati wanasema mbuu wakienda kule wameibiwa. Sasa wameenda. Kwa hivyo kuibiwa na shaitani, usifikirie ni kitu gumu. Utafungua tu maji kwa bafu usikie ni baridi, uimbe kawimbo ya kitambo ama useme vitu zingine ambazo mtu wa Mungu hawai kusema. Mnahitaji kuwa mkitiwa nguvu kila wakati. That is why we always call you for the fellowships, makesha ya usiku nini, tuwaone, maana tukiwa pamoja joto ninyi. We need to be very much careful. Wakati wa ushirika washa kwenda sijui chama sijui wapi. Shamba unaweza tumana, ukienda pale utaishiwa na nguvu. Biblia inasema hivi, nimalize 50 hiyo tunasoma. Inasema hivi 54. Wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa umbali. Sasa ameacha kuwa wa karibu, amekataa kuwa wa jela, amekataa kuwa wa kukufa kwa sababu ya Yesu. Sasa anafuata akiwa mbali. Watu wengine hapa mlipookoka, mlikuwa hata mnaomba mnalia. Siku ya leo maombi inaombangwa ukiangalia juu na kusikiza tu message tu simu kama tumeleta confirmed you have received. Na kuitwa darling na sweetheart na watu wengine, na huko nje unaona ka message una smile peke yako, tunadhania ya kwamba wewe uko Kumbe uko sweetheart na alafu unatoka hapa kuna tuvitu twingine. Yaani pande hiyo tunaenda tu tukiibiwa pole pole. Tufuate Yesu kwa ubali. Ibada ndio inaendelea. Mungu ni mwaminifu, alipea mwenye simu akili ya kuweza kutengeneza simu ikiwa na silent. Na unaweka silent hakuna mtu anasikia. Lakini tunaona mtu anacheka peke yake, tunadhania ni kufunuliwa mambo ya mbinguni. Kumbe anaangalia TikTok. Kuna vitu tunaitwa TikTok. Ka TikTok kanaleta tuvituko hapo, unaona kana mtu anacheka peke yake, unafikiria ni kolikera ile kolikera na Kiswahili ni kusema nini? Ile kolikera, kuzama hiyo kuzama hiyo, unadhania ni kuzama, kumbe mtu wa Mungu hapa ako TikTok. Na sasa saa hiyo na sisi ndio tunasoma Bible. Wale watu walikuwa wanalala kanisa walikwisha. Tulikemea usingizi kanisani wakati neno linasomwa, watu walikuwa wanafanya hivi. Wanafanya hivi. Tulikemea kanisani iliondoka. Sasa tumebaki na TikTok. Hiyo ndio inasema maneno yote. Kwa sababu sasa tuliacha kubeba Bible hizi za makaratasi. Tumebeba za simu. Sasa nani atakuuliza ukifungua simu na ndio Bible yako? Wakati unaenda kufungua TikTok ndiye huyu. Unamwangalia mpaka unashindwa, unasikia kucheka, unarusha hako kengine kanakuletea kucheka. Sisi hatuelewi unacheka nini? Tunasema ni vile umebarikiwa na neno, mpaka unafanya mhubiri aseme haleluya. Najua mmebarikiwa wapi? TikTok ndio inanena. Lazima tuondokee hizi zinafanya tufuate Yesu kwa mbali. Imagine wakati ninasoma neno hapa na wewe hakuna kitu kingine unaona isipokuwa it's unfair. Ni vibaya sana hizi maneno. Bwana Yesu asifiwe. So walifuata kwa mbali, na Biblia inasema ya kwamba na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Kuwasha moto ni kufanya mambo yale yanaleta ushirika pamoja. Yaani tuseme kwa mfano, kuna wale wanaendanga shama na ziko huko zinaendelea huko, na vitu zingine zinaendangwa Saturday sana sana. Saturday sana sana, hata ukijaribu kuzama hauzami juu ya zile mambo mlikuwa Saturday. Zinawekangwa moto kwa sababu ya watu kuwa pamoja. Moto ni kusema kile kitu mnataka kufanya mmekiwekea nguvu mpaka kiko na uwezo. Sasa naonanga chama inawekewa moto, kunasemekana mtu yeyote ambaye hatakuja faini ni mia ngapi? Hiyo ni kuwakisha moto. Na wewe saa hiyo ndio mnaambiwa na mchungaji tunaachwa seminar ya couples. Na unakumbuka ngai. Na shamba ni jioni, kwa sababu iliwashwa moto na wewe ukawa hapo kali. Na kwa nini ilikukaribia namna hii? Mimi sisemi shamba ni baya. Hapa mnishike vizuri, ninaongea kuwa waangalifu katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini shamba iko hivi sasa imekuleta hapa? Ni joto ile iko pale. Kwanza unajaribu kuimagine hutaenda mchekacheke na fulani na kasturi Kenya alikuwa anakupea rasti chama, unasikia hapana. Wacha niombe ruhusa kwa mchungaji, excuse me man of God. Kuna mahali nakimbia na nimegojewa sana. Hata ni mimi niko na mavitabu ya kwenda kujaza sijui. Anakuambia ubarikiwe na utamisi sana. Usijali man of God, next time nitakuja. Unataka kuniambia next time hakutakuwa shama? Next time hakuna moto imewashwa? Kwa ule ushirika wowote mwingine wa nje unakuwekanga mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Notale sasa ujielewe na uamini. Jana tulifanya hivi na hii nitasema pole pole kwa sababu nilikuwa hapo. Si tukapeleka dada yetu kwao nyumbani. We tukaenda huko. Ile maneno tuliona kidogo. Tuliingia tukapata dada ni mzuri na hana ubaya, lakini sasa juu ni kuitana, ameita watu wa soko mahali wanafanyanga nini? Kazi. Si hata wewe unaweza ita marafiki wako wa soko? Akawaita wakakuja tu. Kwani kuita marafiki kuna dhambi? Hakuna. Na tulipoenda nyumbani tulipata tena Madhi naye ameita Mofea ndiye father. Na mimi hapa dada ni wangu, mimi ndiye pastor wake. Kwa hivyo ana demand ibada itolewe na pastor wake, naye Madhi ana demand ibada itolewe na Mofea. Kwa hivyo tulipata Mofea na Mofea akawa pale anaendelea, na akatuambia tuinue mikono, tukainua, maana ni madhabahu na ni vizuri kutii, na hakuwa anasema shetani, tunajua anasemanga Mungu.
Sasa anasema tuinue mikono tuombe, anasoma mahali, alafu akifika kufanya hivi sikuwa najua amefika. Mimi nilikuwa naangalia naona wamegonga uso, kifua na mabega yote mbili. Alafu kutoka hapo ameinama chini, amesimama. Sasa nikamwangalia afanye hiyo yote, maana hata nikitaka kumsaidia siwezi. Alafu akauliza Wakatoliki wetu wako wangapi hapa? Wakasimama 13. Akawaita. Sisi akatunyima kapombe na kamkate, hakutupea, alikataa kutupatia, alipea tu hao. Na sadaka anataka tutoe zote, lakini hataki hii kapombe tukunywe na hataki hii kamkate tukule. Sasa ameweka tu ushirika yao joto aliwakisha moto. We, Bwana asifiwe sana. Kumbe na hawa nao wakawaka moto hawa wengine. Wakasema sasa na sisi lazima tutasimamisha yetu. Sasa hao ni watu wa soko. Moto ya soko ilipoletwa, mahali kulikuwa Mungu kuligeuka kama baa. Within a minute instruments zilikuwa mzuri na mimi napendezwa na hizi vitu. Ukiweka kile kiwimbo tu utaweka, hautasikia zikikataa kuimba eti zimeokoka. Zinagonga tu. Hazitupeangi time. Unaonanga zinacheza tu mawimbo zingine. Ziliwekwa mawimbo zingine zikacheza. Wakasema simamisheni kwanza kidogo tufukushe mchungaji. Mnajua ako hapa. Pastor, tupatie nafasi. Enda tu. Sasa ilibidi niende. Na mimi kutoka. Nikatoka na kundi langu nikamwaambia tuendeni nyumbani. Kwa sababu nimesikia hiyo imebadilika. Sasa tumeacha moto ingine. Na ile moto tumeacha sasa ni ya watu wa soko. Na hatungeingiana na hiyo. Juu sisi tunafuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kujipata mahali kama hapo, hekima itakusaidia ili usije hapa uwe a distant follower wa Yesu. Te unamuoneanga pale, ndiye huyo na anakutaka karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili msaidie huyu mtu wa Bwana kufikisha maono ile iko hapa kubwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanishika. Mnaelewa kile ninasema? Wakawasha moto katikati ya ua na kuketi pamoja. Petro naye akaketi pamoja nao. Sasa shida yako, wale watu unaketi na wao wanaweza fanya uwe mfuasi wa Yesu from a distance. Praise the Lord. Biblia inasemaje katika kitabu cha in the book of Psalms, Zaburi 1:1, Psalms chapter 1 verse 1. Inasemanga heri yule mtu afanyaye nini? Inasema heri mtu yule ambaye huenenda katika shauri la watu heri yule mtu ambaye haendi, ile Kiswahili inasema haendi katika shauri la watu waovu. Hiyo ni njia ya kufanya mtu awe mbali na Bwana. Shauri, counselors, counselings. Wale makansela mnatufanyia counselings. Ukienda kufanyiwa counseling unafaa kuwa mwangalifu pia. Unaweza toka kwa counseling useme mambo ya Yesu, utakuwa unamuonea pale kwa barabara. Na sasa hutaki sana kujiigizana sana, maana inakunyima haki yako ya kuishi duniani. Counseling. Bwana asifiwe sana. So the counselors, wale mko hapa, muwe karibu na Yesu ili mtukaribishe kuwa karibu na Yesu. Kwa sababu unaona shauri la watu wasio wazuri linafanya mtu awe bali, watu waofu linafanya mtu awe bali. Sasa Bible inasema ni heri yule mtu asiyeenda. Kwa hivyo ukiona heri yule mtu asiyeenda, ni kumaanisha mwenye anaenda katika lile shauri, dakika ya mwisho atamkana Yesu. Lazima utasema Yesu atanakusubua. Unasema mimi si chukii Yesu, mimi ni wa Yesu, lakini unapata kufanya vile Bwana anapenda, hauko pale kwa sababu ya shauri. Jambo hilo lingine inasema ni nini? Awafungua tena shauri la waofu, alafu inasemaje? Heri mtu asiye fuata shauri la waofu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi. Kuna njia. Njia ni kumaanisha mienendo. Unafuatanga wapi ukienda? Biblia inasema wana wa Israeli Bwana aliwaonyesha matendo yake, lakini Musa alionyeshwa njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Sasa lazima ujifundishe kutafuta njia za Bwana ili usiwe mbali na Mungu. Jihadhari sana. Be very much careful. Katika dunia hii wokovu unaibiwa na unachukuliwa na shetani. Na ni muungwana sana, anakuanga ameomba ruhusa ili akuje akuangamize. Ukitaka kujua mbinu za shetani, angalia jinsi anavyoomba ruhusa. Haya, shauri la waovu na njia za wenye dhambi. Ukiwa katika njia za wenye dhambi utasikia tu kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Brother, wacha kujitia nguvu eti uko na wadugu, wewe hukunywangi, unakunywanga soda na mko baa na wao wamewekelea chupa hapo. Hii kitu ndio itafanya shetani yaombe ruhusa na atakupepeta. Ukisikia kupepetwa utamalishwa hapo. Mkorino mmoja alienda akajifanya kuwa atakuwa na hubiri. Hii kitu tunaitanga kuzaliwa kwa Yesu. Inakujaga 24 December. Akajifanya eti atakuwa anaenda kuhubiria watu kwa baa. Amekuwa akihubiri, walevi nao wakisikia wanahubiriwa wanasikia vizuri, wanatoa sadaka. Siku moja Mkorino alitolewa sadaka. Aliangalia hivi dakika ya kwanza akasema, na haka kakitu kanafanyanga msikie furaha, ameibiwa. Akagonga ya kwanza. Akasikia na inaonja hivyo. Eti akasema, we muuzaji, hebu niletee kangu nisikie, si yako na pesa amepewa. Akaitisha, tunarauka Christmas. Anasema, akagonga hiyo, akasema, hey, na nifurahi, ni vizuri kufurahi. Unajua tunaenda Christmas, sisi ni watu wa Mungu. Saa hiyo ako na mbili. Haya, dakika ya mwisho akaitisha kengine. Akasema, na hii kitu iko juu yangu ni nini? Hii ni nini? Na akaambia wale walikuwa na wao, na hii kitu haijakorogewa, ni mimi niliifunga. Kwa hivyo mimi niliyefunga ndiye kuna uwezo wa kufungua. Akafungua na wanakuanga na kakofia kengine ya ndani, akatoa akasema, si unaona hata ninanyole wangu, si eti ni vile nakuanga serious. Hiyo ikawekwa kwa bagi, Biblia kwa bagi. Mokorino sasa lete. Alilewa kutoka siku hiyo kiremba, haokoki tena. Kuibiwa kwa sababu ya njia zenye unaenda za wenye dha. Bwana asifiwe sana. Haya, wala hakujumuika na wenye dharau, watu wasio don't cares, watu ambao hakuna kitu ambacho wanaheshimu, ni watu wa madharau. Unajua watu wenye dharau kila wakati wanapofanya mambo unaonanga watu hawa hawana utaratibu wa kufanya mambo. Hata hapa ukiwa kanisani upatwe na kitu ya dharau, unafanyanga mambo kama mtu ambaye hana mpango mzuri, hakuna mtu unaheshimu. Usikianga mtu akisema ya kwamba mimi yule mtu naogopa ni Mungu. Ukisikia mshirika amesema anaogopa Mungu peke yake, sijui na ujimoto, hapo hapo ujue mara moja ameanza kuwa katili, hataki kusikia pastor tena. Amen. Praise God. Kuna washirika na pastoration na kuomba usifanye hii. Kuna washirika walikuwa kwa kanisa fulani na nilikuwa nawapenda sana, lakini nikaomba kwa sababu ya mke wa mchungaji. Alikuwa akisimama hapa anawaangalia watu wa Mungu hivi, anawaambia Bwana asifiwe. Amen. Anaangusha Bible kimadharau. Kukose mtu akuje kuchukua hiyo Bible kutoka hapa mlipo. Alikuwa anachapa washirika makofi. Ile ya kweli. Sio ile ya kiroho. Mnaelewa ile ya kweli? Bwana asifiwe sana. Ile ya kweli juu imeanguka na hakuna mtu amekuja kufanya nini? Kuchukua. Kukawa na shida kubwa. Pigieni ndugu yetu makofi katika jina la Yesu. Akiwa anaongea hapa kama hamsikii, akiona umeanza kufanya kitu kingine, alikuwa na kalamu, anachukua anagonga mtu. Wacha nisirushe nisikugonge kwa jicho. Anachukua kalamu anagonga, hataki kujua. Wengine anafanya hivi. Yaani alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo ilikuwa too much. Sasa siku moja pastor akaenda kufanya door to door na kuangalia washirika wenye hawakukuja. Yeye hana time maana ako na watoto. Si pastor alirudi hapo kitu kama saa 4. Aliambiwa kule ulikuwa, rudi huko. Na akalala nje, alilala hapo kwa mlango hivi.
Alipofunguliwa asubuhi akaingia. Unajua ameokoka, Yesu ni Bwana. Wachungaji wanajionea maneno. Akaingia akaenda akalala. Hakupewa chai, hakuulizwa swali, hakufunguliwa. Kumefunguliwa maana kumepambazuka na mke anataka kutoka na watoto waende shule. Akatetemeka hapo. Na Sunday kanisa linakuja. Tunaweza pata Wakristo kama hawa? Ama mtatoroka saa hiyo hiyo na mseme kanisa sio hiyo tu. Lakini sisemi mchapwe, ndio nimeambia mama. Asiwacha, nilikuwa napeana mfano. Bwana asifiwe sana. Na bado hilo kanisa mpaka wa leo mchungaji na mjua limesimama. Msichana wao wa kwanza baada ya mke wake kutesa baba yao, msichana amesimama sasa, wamesimama, watoto ni wakubwa, wamekemea mama yao, wametulia. Alafu sasa wamegraduate, wameenda mpaka university. Pastor tu akiwa katika hali ya kufinywa. But all in all, kazi ya Mungu imesimama. Sisemi wamama mtusukume kando eti kwa sababu tumeokoka. Lakini ile maneno shetani anaombea ruhusa ni vile ulikuwa unapiga watu kofi. Unafanywa kitu na mama mpaka ukiwa mzee unasikia kofi imeanza kuraraka. Unaitayarisha vile unaweza mchapa moja arogotwe hapo chini. Wamama mtuchunge, tumeokoka na sisi ni wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Wazee mchunge wa mama, wameokoka na wao ni binadamu pia. Sasa ndio ninasema tujihadhari, let us be careful in the name of Jesus Christ. Kuna mtu anaitwa Demas. Paul huwa anasema, I think in the book of Second Timothy chapter 4 pale verse 10 inasemanga Demas ameniwasha, amerudi kwa mambo za dunia. Kwa hivyo wale watu wameokoka, na ninakwambia hivyo ili uwe careful katika wokovu. Alafu unaingia kwa haya maisha, unaona na watu huku inarudishanga watu nyuma. Ninawaomba kwa jina la Yesu, muwe supporters wa maono ya mtumishi wa Bwana. Jambo la pili, muwe watu wenye kulinda wokovu huo uliookoka, ni wa dhamana sana. Usikubali jina lako liapie hapa mbele wakati yuko katika majaribu. Wacha jina la huduma liapie, maana ushindi utapatikana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Situamini Yesu akikutazama hivi, badala ya kukuita Simoni akuite Petro. Unajua huyu ni Yesu aliitana haya majina. Ya kwanza akamuita Simoni, Simoni. Akienda hapo chini akamwambia Petro. Sasa na wewe tungeomba jina Simon lisahaulike. Okay, ninaposema Simon uone jina lako la kawaida ile uliitwa ulipozaliwa. Liondoke, uwashwe na hili jina ambalo unaweza pata. Biblia inasema katika kitabu cha Revelation watu watapewa jina kamawe kako na jina ambalo hakuna mtu mwingine analijua isipokuwa wewe na Bwana. Sasa washa jina lako liapie, tukuone na tujue vile unaendelea na wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Washeni tuwe very much careful katika wokovu. Jogoo aliwika mara tatu kama vile Yesu alisema. Petro akaangalia, Yesu akaangalia Petro, Petro akainama, ndivyo maandiko yanasema, akatoka na huko nje akaenda kulia. Na ni time hatuna, tungeisoma yote but we have no time, tunataka tumalize vizuri. Wakati huo akiwa pale aliakusiwa na watu watatu. Muangalie sana kwa maisha yenu accusations zile watu wanawa-accuse kwa sababu ya wokovu. Na usionee haya injili. Praise the Lord. Tuko na kizazi ambacho wakifunga tu macho hawataki mambo ya aibu. Nashukuru Bwana kwa sababu yenu na kwa sababu ya washirika wengi wa CFF. Hizi maombi zinaombwa by fire, by thunder, Holy Ghost fire, back to the sender. Kuna vitu kama hizo watu wanasema sana. Mpaka mimi nilikuwa nadhania kama ndio maombi tu. Maana ukisikiza by fire, by thunder, Holy Ghost fire, back to the sender. Yani inakuwa ni kakitu ambayo kuna kakitu kingine ninasahau hapo. Mnakakumbuka? Katika hiyo by fire, by thunder, Holy Ghost fire, alafu hiyo ingine? Yeah? Back to the sender, alafu kuna kingine inaonekana nyinyi hamjui hizi maneno. Umoja mmebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna ombo hivyo. Siku moja nikasikiza watu wakiomba, nikasikia rhythm ya maombi hapa ni moja.
Yaani watu wote, mtu akifunga tu macho anaona adui, nguvu za uchawi, nguvu za waganga, nguvu za naziondoa, toa, toa, unaanza kutoa. Sasa zinafanya nini kwako? Na wewe uko na Yesu zinafanya nini? Mlikutana wapi na nguvu? Unaambiwa unatoa. Si ukitolewa ukae vizuri, uache kutoa kesho. Bwana asifiwe. Toa leo. Wangapi watatoa leo? Lakini kesho ukikuja saidia mtumishi ka. Wacha kuja kutolewa tena. I witnessed mtu anatolewa leo ya nyoka, toka, konokono, ya mende, sijui na kunguni, sijui na hiyo ingine ni ya nini? Zikatolewa, toa konokono, anatoa, toa, toa konokono. Sijui alitoa nikiwa hapo. Nikaenda wakati mwingine nikapata ya nyoka, ya kigurumuki, sijui akatoa mpaka, yani anatoa mpaka unauliza kwani anakuanga na zote? Yani zote zote ni na kila wakati anafanya nini? We, washeni tusifuate Yesu kwa bali tutakuwa na konokono, mende, na hizo zingine zote nimetaja. Tolewa siku moja tuendelee na kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutolewa si dhambi. Dhambi ni kurudi kutolewa. Praise God. Unajua siku hizi tumepewa uoga. Ukiona mende kwa nyumba unaona shetani. Siku hizi mende. Mende tu hiyo. Reverend, mtu aone panya hapa, panya, na unajua panya ni kitu inaweza toka anywhere. Hapa kuna mwogo wa machakula nini. So kuona panya unaona kanisa nusu. Tutaenda huko tena. Hao watu wanafuga mapanya na ni bea na ni panya. Yaani imani yako kwani iko wapi jameni? Tunahitaji kujenga imani yako. Petro aliambiwa ujenge imani yao. Wewe kuwa mtu wa kujenga imani za wengine katika jina la Yesu.